Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Kwa nini kwa kila uchaguzi unaoandaliwa katika taifa letu la Kenya, uwe uchaguzi mkuu au uwe uchaguzi mdogo, lazima vurugu ziweze kutokea? Kuna chama ambacho kinaonewa. Mfano, ukiangalia upande wa Kasipul, uchaguzi mdogo ambao uliandaliwa pale, vurugu zilitokea nyingi sana, viongozi wakaumizwa. Enda upande wa Malava, vurugu zilitokea, watu wakakimbizwa mchana. Ingia upande wa Emurua Dikirr, watu walisumbuliwa, mapanga yakatembea mchana, watu wakapigwa wakakuwa na alama. Ukiingia upande wa Mbeere North, wahuni walikuwa wanatembea na mipini, walikuwa wanatembea na mipini ya majembe, jembe sticks. Na sasa hivi ni Ol Kalou. Na sasa nauliza hivi, ni nani ambaye anamiliki wahuni hawa? Ni nani ambaye anatuma majambazi hawa waweze kuzua vurugu? Na je, anataka kufaidika na nini kutoka kwa hizo vurugu ambazo anazua? Leo siku ya tarehe 20, tarehe 11 kuniradhi, Julai mwaka 2026, msafara wa chama cha DCP aswa truck vehicle, lile gari kubwa ambalo liko na speakers, lilishambuliwa kwa vitoza machozi, likashambuliwa kwa risasi, kisha likateketezwa. Rigathi Gachagua yeye mwenyewe amekuja na kuandika kwamba as the DIG, Deputy Inspector General, is making a litany of promises from high level security in Ol Kalou, his Nairobi Sierra Killer Squad is wreaking havoc in Ol Kalou. They have this afternoon attacked DCP sound truck with guns and tear gases. Goon Nation, New Haiti. Gachagua anasema hivi, tulimuona Inspector Generali msaidizi Lagat Eliud akiwa upande wa Ol Kalou akisema kwamba wataweka ulinzi wa kutosha na wahuni hawatapata nafasi. Kidogo kidogo msafara wa chama cha DCP chake Rigathi Gachagua umeweza kushambuliwa, magari yakaharibiwa, kitu ambacho kinasikitisha. Ebu angalia hii kanda, mtazamaji wangu, ni nani ambaye anatuma wahuni?
Nĩ kũhũrwo yahũrwo, rũgama thiĩ harĩa mbere. Nĩ kũrathwo.
Gari imepigwa na tear gas.
Ngoja ngoja tu kidogo tu.
Usiingie ndani boss.
Acha kuingia ndani.
Imepigwa tear gas, dereva amepotea. Imepigwa marisasi kwa windscreen.
Na polisi wanapita gari. Polisi hata wamekuja hata na wakatoka.
Hata kuna wanajeshi wamekuwa hapa. Wamegeuza gari. Toka karine.
Sisi tumepatana na Fortuner number plate hapa, number plate hapa mbele. After tumeona.
Tafadhali ninakuomba uweze kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kuendelea kupokea taarifa zetu. Asante sana, karibu tusonge mbele. Bado ninakuuliza hivi, kulingana na wewe, ni nani huyu ambaye anatumana wahuni waende kushambulia muungano wa Rigathi Gachagua? Kwa sababu hawa ambao walikuwa wanashambulia gari hilo la Rigathi Gachagua la Soundtrack walikuwa wamevalia nguo za raia, plain cloth, police officers. Those are the police officers. They were with tear gases and bullets. Wamekuwa wakisema eti kwamba Rigathi Gachagua ndiye anajishambulia, anajiattack ndiposa aweze kupata sympathy. Nimeona baadhi ya viongozi wa serikali wakisema hivyo kwamba Rigathi Gachagua attacked himself in Ol Kalou so that he can gain sympathy. Wapenzi watazamaji, mtu mgani mwenye anaweza kaharibu gari lake, apasue vioo, arushe tear gas ndani, achome gari lake ndiposa aweze kupata sympathy? Ni nani? Na wamekuwa wakisema eti kwamba Gachagua ndiye anashambulia msafara wake kisha anataka sympathy. Ni akina nani ambao wako entitled katika taifa letu la Kenya kukuwa na tear gas? Si ni polisi? Hiyo ni kumaanisha polisi ndio wanapaswa kuchunguzwa. Lakini Kimani Ichung'wah akisimama, alafu Murkomen naye akisimama akizungumza, wanasema kwamba Gachagua ndiye yuko na wahuni ambao wanajishambulia, kisha wanasema eti kwamba wameweza kushambuliwa. Wacha nikueleze hivi mtazamaji wangu, tumesalia na siku tatu, nne hivi tano, tuingie katika uchaguzi mdogo huo wa Ol Kalou. Trust me, kuanzia sasa hivi mpaka hiyo siku ya kupiga kura, uhuni utaongezeka upande wa Ol Kalou. Kama leo nimeona Moses Kuria, sijui alikuwa na wapi wananchi wengi sana akiwahonga. They are buying voters. They are buying votes. And they are intimidating opposition. Unajua haya mambo ya ujambazi yasiposimamishwa sasa hivi, taifa letu la Kenya litakuwa pabaya sana. Sasa watu kama hawa, mtu kama hawa ambao walikuwa wanashambulia gari la Riggy G, wakipigwa risasi waage dunia. Kuna mzazi mwenye atasema justice for my son, na walikuwa wanafanya uhuni. I think katika taifa letu la Kenya kuna demokrasia ambayo inasema kwamba kila mtu apige kampeni yake, auze sera zake, wananchi waweze kuamua ni upande gani wataingia. Lakini katika siasa za kumwaga damu, kuharibu mali, hapa Wakenya wataweza kukubali. Na Wakenya wanajua ni viongozi wepi ambao wako na vurugu katika taifa letu la Kenya. Haiwezi ikawa kwamba Gachagua kila kitu chake kinaharibiwa. Haya mashambulizi ambayo yameanza upande wa Ol Kalou, they want to suppress the turnout of voters. Wanataka kuogopesha wale ambao wanakuja kujitokeza kwenda kupiga kura.
Huenda namba kubwa ikajitokeza. Now they want to suppress that number to come down ili jipunguze, wasijitokeze. Na mwisho, mimi naona wanataka kuunda mazingira ili uchaguzi huu mdogo uahirishwe, postponed. Na IEBC imeangalia unyama kama huu ukitendeka, ila wamenyamaza kwa sababu ni serikali inatekeleza. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, sina mengi, tupatane kwa kanda ijayo. Wacha tu niweze kukuuliza swali hili la mwisho. Ni nani ambaye anatuma wahuni kwenda kuharibu mikutano ya opposition? Andika hapa chini.